Breaking news: viongozi Yanga wafanya maamuzi mazito kumfukuza Nabi kocha Kaze kama Yanga itatolewa kombe la shirikisho. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za burudani na michezo. Na taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambao taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kwamba uongozi wa klabu hiyo umefikia uamuzi wa kuwafuta kazi kocha wao mkuu Nasreddine Nabi pamoja naye kocha Cedric Kaze kama tu makocha hao watashindwa kuipa Yanga matokeo yatakayoivusha kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa kipo nchini Tunisia kikiwa kinajiandaa na mchezo wake wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika mtoano dhidi ya Club Africain ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 9 kwa maana ya siku ya Jumatano ya wiki inayoanza kesho kwa siku za kazi, ambapo taarifa kutoka ndani ya chombo kimoja cha habari inaeleza kwamba tayari uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans umeshafanya kikao na uongozi wa benchi la ufundi la timu hiyo kwa maana ya kocha Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze na kufanya maamuzi ya kuwaondosha katika nafasi zao kama timu hiyo itashindwa kupata matokeo ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nitanukuu kile ambacho kimeandikwa kupitia katika hiyo taarifa ambayo imetolewa muda mchache uliopita na hiko chombo cha habari. Nasema Yanga ipo Tunisia kwa ajili ya marudiano ama mchezo wa marudiano wa mtoano wa kuwania kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain, huku makocha Nasreddine Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze wakiingia mtegoni kulinda kibarua ama vibarua vyao. Timu hiyo ililazimishwa suluhu kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumatano iliyopita, na wanatarajiwa kukutana na Club Africain Jumatano ya wiki hii, ambapo Yanga wanahitaji angalau matokeo ya sare ya mabao yoyote au kushinda ili kutinga hatua ya makundi ili kuwatuliza mashabiki waliopagawa baada ya kung'olewa timu hiyo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia kuonyesha uwezo hafifu katika mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Club Africain. Anasema upepo haujawakalia vizuri makocha hao wa Yanga kutokana na kuwepo kwa presha kubwa, na kwamba inaelezwa kama timu hiyo itakosa matokeo mazuri katika mchezo huo wa ugenini, basi ajira zao zinaweza kuishia hapo, imefahamika. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya Yanga ni kwamba kabla ya mechi hiyo ya jijini Dar es Salaam, mabosi wa klabu hiyo walikutana na makocha hao kisha kuwapa msimamo wao, kuwaambia kuwa kama timu yao haitafuzu hatua ya makundi, basi ndoa yao itaishia hapo, hakuna namna. Ndivyo ambavyo imeeleza taarifa hiyo ambayo imeripotiwa na chombo kimoja cha habari chenye kuaminika hapa nchini. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba Yanga ni miongoni mwa timu mbili ambazo zilikuwa zikiwakilisha Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo kwa bahati mbaya kwa upande wao walitolewa mapema kabisa katika hatua ile ya kwanza ya michuano hiyo baada ya kufungwa mabao jumla ya mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Al Hilal kutokea kule nchini Sudani. Hii ni baada ya matokeo ya ushindi wa magoli 9-0 dhidi ya klabu ya soka ya Zalan ya Sudani Kusini katika mchezo wa hatua ama katika michezo miwili ya hatua ya awali. Sasa baada ya kuondoshwa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa Afrika, ina maana ya kwamba katika michuano hiyo imesaliwa timu moja tu kutoka Tanzania kwa maana ya Simba. Yanga wao Wakaangukia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo pia katika mashindano hayo mchezo wa kwanza ambao ulipigwa Jumatano ya wiki iliyopita, Yanga wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Club Africain walionyesha kiwango ambacho hakikuwavutia mashabiki wa timu hiyo, licha ya kumaliza mchezo kwa matokeo ya suluhu ya bila kufungana, ambapo kwa matokeo ya suluhu dhidi ya timu hiyo kutokea nchini Tunisia, ambapo mchezo wa marejano unatarajiwa kupigwa Jumatano nchini Tunisia, huku Yanga kama ambavyo imekwisha kuelezwa wakiwa wanahitaji angalau matokeo ya sare ya mabao yoyote ili kutinga moja kwa moja hatua ya makundi. Na kama ambavyo taarifa inaeleza ni kwamba kama kocha Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze watashindwa kuivusha Yanga katika hatua hiyo, basi moja kwa moja kama ambavyo wameambiwa na mabosi wa timu hiyo ni kwamba huenda wakapoteza ama wakaachishwa kazi, kwa maana ya kupoteza ajira zao. Wewe mtazamaji wetu una nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini. Unadhani kama Yanga itashindwa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ni sahihi kuachana na kocha Nasreddine Nabi pamoja na Cedric Kaze ambao wana rekodi ya kucheza michezo 45 ya ligi kuu soka Tanzania bara bila kufungwa, au Yanga watakuwa wanafanya makosa? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini. Endelea kusubscribe kama bado haujawa sehemu ya familia yetu, endelea ku subscribe hapo kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe yenye alama nyekundu hapo chini, lakini pia unaweza ukashare contents zetu kwa marafiki, ndugu, jamaa, ili kuwa sehemu ya uenezaji wa taarifa hizi motomoto za habari na michezo.